Leo katika benchi la ufundi tunaenda kuangalia ranking ama viwango vya FIFA ambavyo vimetangazwa siku ya leo kwa kuangalia Brazil bado wameshikilia ile nafasi yao ya namba 1, na wapenzi wengi wa soka walikuwa wanatarajia kuona labda Argentina mara baada ya kutwaa kombe la dunia ama timu ya taifa ya Ufaransa kupata nafasi ya kuweza kucheza fainali ya kombe la dunia, wanaweza ikawa ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinatizamiwa kuweza kuiondoa kikosi cha Brazil pale katika nafasi namba 1 ya viwango vya ubora ambavyo vimetangazwa na shirikisho la mpira duniani FIFA. Lakini Brazil wao bado wameendelea kushikilia hiyo nafasi ya kwanza katika ule msimamo wa orodha za timu ambazo zinafanya vizuri kwa mujibu wa shirikisho la mpira duniani FIFA. Unataka kufahamu kwa nini Brazil bado wako hapo nafasi ambayo wapo mpaka sasa mara baada ya kuweza kuitoa nafasi hiyo kwa timu ya Ubelgiji mwezi wa pili mwaka huu 2022. Orodha ya timu za taifa ambazo zipo katika zile 10 bora kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la mpira duniani FIFA, kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi kwa nini Brazil wameendelea kuwa nafasi ya kwanza, na watu wengi walikuwa wanategemea kuona Argentina ama timu ya taifa ya Ufaransa wakiweza kushika nafasi ya kwanza, lakini Brazil wameendelea kushikilia katika nafasi hiyo. Sasa leo katika benchi la ufundi nitaenda kuangalia vizuri kabisa kiufundi kwa nini Brazil bado iko nafasi ya kwanza na vigezo gani ambavyo FIFA huwa wanavitumia kuhakikisha kwamba wanapata timu ambazo zimefanya vizuri ama timu ambazo zina viwango bora kuliko hizo timu nyingine katika viwango vya FIFA. Sasa leo katika benchi la ufundi ndicho kitu ambacho nitaenda kukuletea ama nitaweza kuenda kukuelezea kiunaga ubaga kwa nini Brazil bado wako nafasi ya kwanza, kwa sababu Brazil waliweza kushika nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza mara baada ya muda mrefu kuweza kukosekana kushika nafasi hiyo, wakichukua nafasi ya timu ya taifa ya Ubelgiji ambao wao wameporomoka katika ule msimamo ambao umetolewa na FIFA kwa siku ya leo kufika mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo Brazil wao wako nafasi ya kwanza, Argentina wakiwa wako nafasi ya pili, Ufaransa wakiwa nafasi ya tatu na Ubelgiji wakiwa katika nafasi ya 4. Sasa tutaangalia sababu ambazo zimeifanya timu ya taifa ya Brazil kuendelea kuwa nafasi ya kwanza, lakini vigezo ambavyo FIFA huwa wanavitumia kuweza kupata timu ambazo zinapanda na kushuka viwango kulingana na mujibu wa viwango vya FIFA ambavyo huwa vinatolewa kila mwezi, kwa sababu hizi ranking ama orodha za timu ambazo zipo katika 10 bora ya FIFA huwa zinatolewa kila baada ya mwezi, lakini wao wana vigezo vyao ambavyo huwa wanavitumia kuhakikisha kwamba zile timu ambazo zinastahili kuwa katika zile nafasi 10 za juu kutokana na matokeo yao ambayo wameweza kuyapata katika michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikichezwa, kuweza kushika zile nafasi ambazo wanastahili kuweza kuzishika. Na nikianza kwa kuangalia kwa nini Brazil wameendelea kusalia katika nafasi yao ya kwanza na wao hawajafanya vizuri sana katika mashindano ya kombe la dunia ambayo yamemalizika siku ya Jumapili kule nchini Qatar. Ukiangalia Brazil wao wameshinda michezo mitatu. Wameshinda michezo mitatu katika michezo ya hatua ya makundi, wakifungwa mchezo mmoja dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon, lakini waliweza kufungwa ama kupoteza mchezo katika ile hatua ya robo, ilikuwa ni hatua ya robo finali dhidi ya timu ya taifa ya Croatia. Wao walipoteza mchezo huo kwa changamoto za mikwaju ya penalty. Sasa hapa ndipo kidogo watu wengi huwa wanapatwa na ukakasi jinsi gani FIFA wanaweza kupata zile timu ambazo zipo katika 10 bora ya msimamo wa FIFA kama ulivyotolewa siku ya leo. Kitu cha kwanza ambacho FIFA huwa wanakiangalia, huwa wanaangalia matokeo ya timu husika kwa miaka 4 katika kipindi cha miaka 4 ya hivi karibuni. Kwa hiyo kama FIFA wametoa hii tuzo ya hii orodha ya timu ambazo zimeshika 10 bora, ina maana ndani ya hii miaka 4 kuanzia mwaka 2022 unarudi nyuma mpaka mwaka 2018, ndani ya hii miaka 4 matokeo yote ndipo ambapo yanaanza kuangaliwa zile pointi ambazo timu imekusanya ndani ya hii miaka 4 ili kuweza kujua timu ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza mpaka nafasi 10 katika ile orodha ambayo FIFA huwa inaitoa kila mwezi. Sasa inapatikanaje timu ambayo huwa inaongoza katika msimamo wa orodha ile inayotolewa na FIFA? Cha kwanza kabisa, FIFA huwa wanaangalia matokeo ya timu husika kwa miezi 12.
Kwa Brazil matokeo yao ya huu mwaka wote kuanzia Januari mpaka sasa hivi tunafika mwezi Disemba, matokeo yao yote yanajumlishwa na yale matokeo ya miezi 36. Kwa hiyo miezi, yani ile miezi ya miaka mitatu iliyopita, kwa sababu mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo unachukua miaka mitatu ili uweze kupata ile miezi 36, na maana utachukua miaka mitatu mara ile kila mwaka una miezi 12. Kwa hiyo utachukua 3 mara 12 ili uweze kupata ile miezi 36 ambayo FIFA wanajumlishia na matokeo ya mwaka huu, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tukiwa tunahesabia miezi 12. Kwa hiyo jumla ili uweze kupata miezi 48, kwa sababu miaka minne ukizidisha 4 mara 12 unapata 48. Kwa hiyo ni matokeo ya miezi 48.